Na maaskari. Taarifa nilizopata awali ni kupigwa na maaskari baada ya kukamatwa kuwa alisusiwa ameuziwa betri la wizi, na baadaye nilipata taarifa nikiwa nje kidogo ya mazingira haya. Baada ya kufika nilikuta mama wameshatoka kule hospitalini, lakini taarifa nilizozipata juu yake ni kwamba alipigwa na walikuwepo wakubwa zangu ambao ni mjomba pamoja na baba wadogo. Tulizungumza asubuhi tukiwa tunabishana kwamba huu mwili hatutakiwi tuuzike, lakini baadhi yao walazimisha huu mwili unatakiwa uzikwe, maana tayari walikuwa wameshamaliza kukubaliana kule kwamba inatakiwa tuuzike huu mwili, lakini sisi hatujaridhika na hilo.
Nikasema nilisikia habari za Eno jana kuwa wamemuweka kituoni. Akasema mama, twende tukamsalimie. Nikamwambia sasa tunaenda bila chai. Akasema twende tukanunua hata hotelini. Tukawa tumeenda. Kamtuma Mwenga akaenda akanunua hotelini. Baadaye yeye tulipofika akakaa nje, mimi nikaingia kituoni. Nilipofika kituoni nilimkuta mama mmoja amesimama mlangoni, akanikaribisha akasema karibu mama. Nikaingia nikakaa kwenye kiti, akasema umeleta chakula? Nikasema eh. Kionje. Nikaonja kile chakula, nikanimimina na chai kidogo, nikanywa. Nilipomaliza kunywa, akaniambia huyo mama, mimina chai kwenye nini, kwenye kikombe, hauruhusiwi chupa kuingia kule. Nikawa nimemimina ile chai. Akaitwa sasa, unamletea nani chakula? Nikasema Enosi. Akamuita Enosi, Enosi. Wale wafungwa walioko kule wakasemaje? Enosi hayupo, walimpeleka usiku hospitalini. Roho ikashituka. Baadaye nikamuuliza hospitali ya wapi? Mama huyo akakaa kimya.
Kuna kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari, akawa amepelekwa kituo cha polisi. Akiwa kituoni pale, kama baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya, hapo akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao. Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao. Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika, wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake. Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukarudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha. Kwa hiyo kama ni polisi ameshiriki na yeyote yule ambaye ameshiriki, sisi tumeanza kuchukua hatua za uchunguzi na tunafuatilia kwa kina. Yeyote ambaye amehusika, sheria itachukua mkondo wake, lakini hatuwezi kusema kwamba polisi ndio wamefanya au mtu fulani ndio amefanya kabla hatujachunguza tukajiridhisha. Bado hatujakamata, ila wapo wale ambao walikuwa wamehusika kwenye wizi wa betri ambao wako wawili waliokamatwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi na leo tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu mwili wa huyo kijana unapumzishwa makaburini kama ilivyokuwa imepangwa, and then tukimaliza hapo tutaanza utaratibu wa kufanya uchunguzi wa kina kujua ni nani alihusika kuchoma kituo, ni nani alihusika na hicho kifo.